Sasa habari ya Harmonize na KAJALA imezidi kupamba moto na kuna mapya mengine ambayo yameibuka na kuacha watu vinywa wazi kwamba kumbe jambo hili liko serious kiasi hiki. Ina maana kumbe Harmonize alikuwa anamaanisha, si kama vile ambavyo watu walikuwa kidhani anatafuta kiki kuenda kuweka bango pale Kinondoni Manyanya, kumwomba msamaha Paula kama ambavyo tulikujuza katika story iliyopita. Na alikuwa akiandika kupitia Insta story yake kama kimafumbo mafumbo tu vile vile Vingereza vyake. Wengine wakawa wanasema bwana atakuwa labda anamsemea Sara au anamsemea nani, si KAJALA. Sasa ameamua kuweka dhahiri kwamba mtu ambaye alikuwa akimkusudia na ambaye anamwambia amekosa amani na amemisi ni KAJALA, baada ya kuandika kabisa jina na kupitia Insta story yake alikwenda kwa kuandika kwamba Frida, take me back, I am sorry, akimaanisha kwamba Frida ni turejeane, nisamehe. Sasa Frida ni nani? Frida ni KAJALA, ndio jina lake tunafahamu, anaitwa KAJALA Frida au Frida Masanja. Kwa hiyo Harmonize ameamua kabisa kuweka hadharani kwamba mtu ambaye anamuhitaji kwa sasa ni KAJALA. Watu wanauliza yule mzungu ameenda wapi? Mbona ni muda mfupi sana sasa hivi tena mzungu ameondoka, amekuja tena Frida. Haya mambo yako vipi? Lakini sasa taarifa zimemfikia KAJALA kwamba Harmonize anakuhitaji urudi, kuna hichi na hichi. Jambo la bango amelichukuliaje? Hapa ndipo ambapo mapya ameibuka na JUMA LOKOLE amekuja kutumwagia mchele ambao watu wanajiuliza, he, kumbe KAJALA anatunza mambo kiasi hiki. Baada ya lile bango kuwekwa pale Kinondoni Manyanya, Harmonize hakuwa amempatia KAJALA taarifa kwamba mimi nimekumiss, naenda kukuweka bango. Alienda na ukumbuke bango limeandikwa wapendanao, lovers. Yaani mnapendanaje? Mimi na mahusiano yangu na wewe una maisha yako, afu unasema sisi wapendanao. Hicho ndio kitu ambacho KAJALA kilimshangaza. Sasa baada ya lile bango kutrend sana, KAJALA amechukizwa na jana zimetoka taarifa kwamba anaenda kulishusha. Tumesubiri muda wa kwenda kushushwa, bado hatujajua na hatujaona limeshushwa. Watu wanasema sasa litashushwa lini? Kwa sababu KAJALA ameahidi kulishusha, hataki kuliona pale. Sasa kumbe nyuma ya pazia Harmonize kuna baadhi ya watu ambao amewatuma kwenda kumwombea msamaha. Kwa sababu hata watu walikuwa wanajiuliza msamaha gani wa Instagram? Kwani mlipatana Instagram? Mliachana Instagram? Tafutaneni basi, kama kuna watu wenu wa karibu walikuwa wanawaunganisha, watu kama kina Lamata ni rafiki yako, Harmonize ni rafiki pia wa KAJALA, zungumzeni nao wawaweke sawa. Kwa hiyo kumbe Harmonize kuna baadhi ya watu wamewatumia, na mbali tu na kuwatumia kwenda kumbembeleza KAJALA, amewaahidi mambo makubwa. Moja kati ya hao ni yule Agrey wa Usinikaushe Uzazi, na unaambiwa ameahidiwa gari, kuweza kupatiwa gari kama atampatanisha KAJALA pamoja na Harmonize. Yote haya ametubainishia JUMA LOKOLE, ambapo credit kwa kipindi chao cha Mashamsham cha Wasafi FM aliweza kumwaga mpunga wote. Nikasema hapana, haiwezekani ukose habari kama hii wakati mimi nipo kwa ajili yako. Twende tukamtazame JUMA LOKOLE katika kile ambacho ametueleza kuhusiana na KAJALA na mpaka kufikia hatua ya KAJALA kuweza kusema kwamba hawezi kurudiana na Harmonize. Kitendo cha kumweka ndani pamoja na binti yake ni kosa kubwa sana ambalo lilimuumiza mpaka kesho. Kwa hiyo mtazame Juma, halafu tarejea hapa kwa ajili ya jambo hili la Harmonize pamoja na KAJALA.
Na nilibahatika kumpigia simu KAJALA, nilimuuliza nikamwambia hayo yanaendelea unayaona? KAJALA akaniambia, Vijuma, mimi KAJALA Masanja, mimi nirudi tena, nirudi kwa yule bwana tena, mimi Juma nipige mawe mpaka niondoke duniani.
Tutamsikia.
Kwa sababu gani?
Tusije tukarusha mawe na matofali.
Nikamwambia mapenzi, neno mapenzi ni neno zito sana KAJALA.
Hayaingiliwi mapenzi, hayaingilii, hatuwezi kujua.
Hapa sasa hivi unasema kwa sababu unasema tu, moyoni mwako sijaingia kuona kitu gani unafikiria, unawaza. Akaambia Juma, moja, mimi na wewe tulikuwa pamoja, tulipelekwa polisi Central, unakumbuka? Akanikumbusha kidogo, unakumbuka? Unajua, ogopa mtu anayekupeleka ile sehemu, alafu pia anataka usitoke ndani ya wiki nzima, uwe ndani tu umekaa. Mimi na mwanangu tumetoka safari, tulikuwa Dubai, akatufuata na defender mpaka kwa mama Kimara, unakumbuka Juma? Nikamwambia KAJALA nakumbuka. Leo hii mimi nimsamehe wakati kanilaza na mwanangu ndani, mwanangu hajawahi kufika ile sehemu. Leo hii namchekea, namwangalia vipi sura, kwenye sura yangu namwangaliaje yeye?
Ile sehemu bwana, sikwambie mtu.
Eh? Mtu akikupeleka ile sehemu tu kwamba si ndugu yako huyo, habadani.
Asikwambie mtu tu.
Sio sehemu nzuri kabisa. Leo hii eti mimi nakaa tena nachekelea, jamani nimekuwa kwenye bango, jamani mimi excuse me nimetoa maua, jamani kweli.
Kajala akamwambia Juma, hutokuja kunisikia na sitoi kiki tena abadan. Hili limepita. Alafu kingine, unajua kabisa Paula yupo na Rayvanny. Wewe Rayvanny adui yako. Hivi unafikiria, imagine hapo. Imagine msamaha huo unatokea wapi?
Mbona uchangii nani bwana Idrisa?
Msamaha unatokea wapi?
Idrisa uchangii.
Yani kwa maana kwamba ndo nasibisha kwa maneno pia uliniambia pia juzi Dida kuhusiana na hii kuhusiana na hili swala.
Nani? Nani? Nani kamwambia mwenzie?
Ndo naona kama
Nani amemwambia mwenzie samani? Amemwambia mwenzie nimekwambia nini mimi?
si tuongea kwenye simu Dida.
Kuhusu nini? We samani. Ili bango mwenyewe nimeiona jana. Samani kijana.
Na ukumbuke
Sema zile picha zimependeza lakini.
kupendeza kupo, kupendeza kupo, kupendeza kusipendeze, lakini mtu akishakupeleka ile sehemu, hata ndugu yako tu huyo usionge naye mpaka unaingia kaburini. Sio sehemu nzuri.
Sasa lakini yani ndo
Na kudhalilishwa kote kule. Daddy yo, nini, maneno kibao, Instagram ilichafuka.
Dadi yokwe.
Mpaka mtoto kaja kwenye daddy yo kwa sababu gani? Ili apate faraja ya nafsi. Leo hii eti aje amsamee, anamwangaliaje mtoto wake? Kajala akasema Juma, hutokuja kunisikia. Mimi nakuapia.
Tusiongee
Na
Lakini Dida,
sana mapenzi.
tusiongee, yani mimi na wewe Juma ukisikia tusiongee mpaka unaingia kaburini.
ila Dida kuna kitu ambacho Juma kakiongea cha msingi sana, na kama Kajala kaongea hivyo kuna kitu anamaanisha. Vuta picha kwa sakata ambalo
Ningetamani kumsikia kauli yake.
Sasa niliongea naye jana.
vuta yani.
Kajala niliongea naye jana, afu nilikuwa ile kitendea kazi changu nikopo sina mfukoni. Lakini ningekuwa nacho sasa hivi ungemsikia, ila leo tumebahatika kumsikia. Tutamsikia Gray. Gray alishaenda hadi kule. Gray ndo sasa hivi anatumika kwenda kumuomba radhi Kajala.
Kwa hiyo Gray ndo aliahidiwa gari.
Lakini atapewa gari. Kaidiwa gari. Sasa jana usiku niliongea na
Wewe Gray hutaki gari wewe.
Na jana ka request ya Gray.
Gray.
Request nini?
Kalikuwa si mtandao. Sasa pale jana tulivyoonana na Gray, jana pale nikamwambia Gray, wewe umeahidiwa gari, kwa hiyo kazi utaifanya. Juma, Nguo alizovaa mchana ndo nguo usiku nimemwona Gray na Kajala sehemu kwenye fashion show. Gray akaniambia hivi, Juma, utamsikia mwenyewe, simsingizii. Akasema Juma, nikwambie kitu kimoja kizuri tu. Yaani nimemfikishia salamu Kajala. Kajala akaniambiaje, sasa chagua maisha kuwa na mimi ama kulifuata gari, alafu mimi kunikosa. Chagua. Kama maisha yako yanaendeshwa na magari, basi nenda kachukue gari. Leo utamsikia kabadilisha kauli Agrey.
Haya.
Umeelewa vizuri?
Tumsikilize Gray.
Tumsikie Agrey afu then tutarudi.
Halo.
Mambo mzima?
Poa. Niambie.
Poa, mzima.
Mzima vipi?
Poa, uko wapi?
Niko Tabata.
Agrey jana ulipendeza. Ile nguo yako ya juu kushonea nani?
Sijashona, nimenunua mchumbani.
Hebu acha uongo.
Nimenunua mchumbani tena baa ilikuwa walikuwa napitisha.
Kweli?
Mm.
Sasa ona, hapa mimi naongea mimi na wewe. Uliza basi saa ngapi bango linashushwa pale inaenda kuchoma moto twende.
Wewe Juma una mambo wewe.
Tuenda tujue Kajala anaenda saa ngapi pale tumfate.
Atakuwa labda aende yeye, atakuwa na mtuma mtu.
Angeenda yeye angetisha sasa. Hao watu wanaenda kulishusha leo bango ile ndo nawataka mimi.
Wewe bwana Juma, mimi sitaki maneno na wewe unajua.
Wewe tumeongea nini?
Naongea naye sasa hivi sijui kichwa kinaenda kwa.
Chati naye afu niambie. Mapema tu niko pale. Shughuli zako utakosa gari na wewe na tekniki zako zimefeli, ungeniuliza nikupe njia.
Utaishayo hayo.
Wenzio sasa mimi nikwambia Gray, wenzio wanafanyaga hivi, wakishaenda kama vile kutuma wewe kwenda kumwombea msamaha kwa Kajala, utakiwi kwenda kumwambia Kajala. Unatakiwa wewe unajifanya kama unamchombeza Kajala mpaka la kwako likitimia ndio baadaye unakuja unamwambia Kajala. Sasa hivi unakuwa kama unamfungua masikio afu Kajala si unajua ampendi. Haya, kuna gari utapata hapo.
Tugari kwa hela yangu.
Haya bwana, utaniambia.